Exodus 17. Kitabu hiki, mwandishi wa kitabu cha Exodus ni Moses. Musa ameziandika vitabu hizi zikiwa vitabu tano. Ameandika Genesis, Exodus, Leviticus na kitabu ya Deuteronomy na kitabu gani ingine?
Numbers.
Eh?
Numbers.
Haleluya. Kitabu ya kwanza ni Genesis, Exodus, eh? Leviticus,
Deuteronomy.
Eh? Numbers na Deuteronomy. Hayo ndiyo vitabu ambazo Musa alivyoviandika na yeye ndiye aliandika kwa kipindi cha 1500 BC, kabla ya Yesu kuzaliwa. Ndio aliweza, kabla ya Yesu kuzaliwa ndio Musa alikuwa ameandika vitabu hizi, na tutaenda kusoma na Bwana wabariki. Nataka tuangalie Exodus 17. Theme itakuwa pray and trust, yaani tuombe na tumwamini Mungu, tuombe na tuamini yale Mungu anayoyatenda. 17 nitaanza verse 8. Exodus 17 verse 8 inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huku Refidimu. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki, kisha nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipo kuchwa. Joshua akaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru na liinua jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisoma. Mungu wetu, neno lako ni wewe, neno lako ni pumzi yako. Ipulize ndani yetu Jehova. Acha ikawe na impact ndani ya mioyo yetu. Nasi Baba tukakuinue kupitia neno hili, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuendapo kuangalia neno hili, neno la Bwana mahali hapa. Amen. Neno la Bwana mahali hapa wengi wetu wamelisoma na wengi wetu wanaijua, na huenda hata uliisoma asubuhi ya leo, huenda hata wiki hii labda umekuwa ukiipitia, lakini wacha nikwambie siku ya leo ni tofauti na siku zile. Yaani wacha niseme ya kwamba ufunuo wa neno hili siku ya leo labda ni tofauti na ile umepata. Na ninashukuru Bwana kwa sababu Jumapili iliyopita tuliweza kusoma kuwa na neno la Bwana ambayo ilikuwa linatuongoza katika returning back, na ambayo ilikuwa inasema ya kwamba tukaweze ati ilikuwa inaongea kuhusu the future house of the Lord according to Judah.
And Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona neno la Bwana katika kitabu cha Mika 14 ambayo ilikuwa inasema ya kwamba nyakati za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa zaidi ya milima yote. Na tukaona neno la Bwana likituambia ya kwamba ati makundi makundi watakuendea mlima ule ambao ulioinuka, na ukaambiwa ya kwamba utathibitika. Na tukaambiwa ya kwamba wakati mlima ule utakuwa juu ya vilima vyote, ati nyakati zile zitakuwa ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati hizo za mwisho mlima wa Bwana utainuka zaidi. Haleluya. Na ukiinuka zaidi, tukaambiwa ya kwamba Mungu wetu atakuwa zaidi ya miungu wengine wote. Na tulikuwa tunafundishwa kuhusu kupanda mlima, na wale ambao watakao upanda mlima ule ni wale ambao yani wakati utakuwa juu. Tulikuwa tunaona nini? Ya kwamba mlima wa Bwana nyakati hizi kila mtu anaukimbilia, kila taifa, kila kabila linakimbilia mlima wa Bwana ulioinuka, ulio juu, yani mlima wa maombi. Bwana asifiwe. Watu wote wanaenda mlimani mwa maombi. Waliokuwa, kuna kavideo kengine niliwatch katika Facebook, nilikuwa ninaona Wahindi wakitoa miungu yao na wanazirusha kwa ziwa. Kwa sababu gani? Walijua hizi sio Mungu, hizi haziwezi. Bwana asifiwe. Na wakajua kuna Mungu ambaye anaweza zaidi ya miungu yenye walikuwa wanasimamisha. Kwa hivyo walizichukua wakaziangusha kwa reki na wakaenda wakazitupa. Na maandiko haya ya Mika inasema, na katika miungu yote ama milima ama kila kabila, kila taifa, wote wanainuka kwenda mlimani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa ya kwamba mlima wa Bwana nyakati za mwisho utainuliwa na utathibitika. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni wakati wa kuthibitisha mlima wa Bwana, ni wakati wa kumuomba Bwana, ni wakati wa kusimama katika mlima wa Bwana ulio mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui wakati kama huu ulikaa kwa nyumba, you are just there ku relax, lakini returning back, tukirudi kwa church, tuliambiwa tukae mlimani mwa Bwana, kwa maana mlima huu umetukuka kuliko milima yote, umeinuliwa kuliko milima yote. Na tukaambiwa kila watu wataenda na kila mtu ataenda, lakini sisi tulio wa nyumba ya Israeli tutaenda mlimani mwa Mungu wetu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku ya leo neno la Bwana linakuja, linasema nini? Bwana asifiwe. Ya kwamba we pray and we trust. Bwana asifiwe. Tukiwa katika mlimani mwa Bwana, tujue tunamuomba nani. Tambua ni nani uliye mbele yake. Tambua the presence ile iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tambua ni nani anayekuongoza katika mlima unayethibitika. Ni nani aliye Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Yeye ni Jehova. Utakapopanda mlimani hautarudi vile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia, mimi ninawasamehe dhambi na makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutakapopanda mlimani mwa Bwana, nilikuwa naangalia maandiko katika Second Chronicles 13, nikaona mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Rehoboamu. Wakati wana wa Israeli waliweza kuvamiwa na mfalme wa Misri ambaye alikuwa anaitwa Shishaki, wakati aliweza kuvamiwa, mtumishi wa Bwana alijua wana wa Israeli wametoka katika njia za Bwana, na ndiposa Mungu ameachilia mfalme wa Misri ili akuje awaangamize. Na kwa sababu Rehoboamu alikuwa mcha Mungu, aliweza kuita wana wa Israeli akawaambia, njooni nyote tunyenyekee, tutubu mbele za Mungu wetu, na tutakapotubu mbele za Mungu huenda atatusikia, atuondolee janga hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wote wakatubu. Second Chronicle inasema wote wakatii sauti na wakaweza kutubu dhambi zao, wakasema our God is just. Naye Mungu akashuka akawaambia, hakika niliyokusudia kwenu haitakuweko tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Haitakuweko tena kwa sababu nimewasamehe na mfalme huyu hatawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Kile Mungu anahitaji ni moyo safi, moyo ambaye haina mawaa, moyo ambaye imetakasika. Ukipanda mlimani mwa Bwana, just pray, kwa maana umejitakasa. Ndiposa ninasema ya kwamba wakati unaenda mlimani, jua unaenda kukutana na nani. Musa akatambua, ninabeba fimbo ya Bwana na ninaenda na Haruni na Huri, na wewe Joshua teremka chini upigane na Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaona ya kwamba jambo la pili, Moses relied on God power. For this he won the battle. Bwana asifiwe. Ya kwamba Musa alirely ama alitumainia nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Wakati wowote unaenda mbele za Bwana ni wakati wa kujua ninatumaini nini, ni kitu gani, who is this person? Bwana asifiwe. Ninamuendea nani? Nikimwendea Kasembi, first of all ninafaa nijue Kasembi ni mtu wa aina gani, Kasembi anaweza kujibu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kasembi anaweza kuniambia, yani unamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoenda mbele zake, hakika Mungu akatambua, Musa akatambua nguvu za Bwana, yani akawa anaegemea nguvu zile. Bwana Yesu asifiwe. He rely on that power. Na maandiko inasema katika hali ya kutumainia na kuwa katika zile nguvu kuzitumainia, alishinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alijua ya kwamba I'm just instructing Joshua, ni kumwambia tu, nitamwambia wewe teremuka, na kwa sababu nimemwamini aliyeniita, nimemwamini aliye na nguvu, mimi ninapanda mlimani. Bwana asifiwe. You cannot climb the mountain kama haujui unapanda mlima gani. Bwana Yesu asifiwe. Mlima yule unaweza kuwa na dubu, mlima ule unaweza kuwa na simba, mlima ule unaweza kuwa na mambo mabaya. Haleluya. Lakini utakapojuana na Mungu, hata wanyama wagani wawe katika mlima hawawezi wakakurarua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unajua nguvu ulizozibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima utambue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote tumekuwa quarantine, nilishukuru Bwana kwa sababu nimemkaribia Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa maana siku baada ya nyingine unauliza, na hili janga litaenda wapi? There was the time nilifika nikaona, hili janga limeniondolea marafiki, hili janga limeniondolea yani upatano, hatuendi kazi, yani tuko katika exile. Bwana asifiwe. Na exile hii ni baya kuliko hata ile exile ya Babylon, kwa maana hii ni kama ile jela ambayo Petro aliwekwa ndani. Bwana asifiwe.
Haleluya! Uko katika quarantine, jela ambayo hauwezi tembelea wenzako, jela ambayo utakaa kwa nyumba hata hautaona mgeni hata mmoja. Uko pale katika jela. Bwana asifiwe. Mchungaji amekuwa na wakati mgumu kwa sababu yeye anapenda kukaribisha watu, kujeni, kujeni. Sasa ilifika wakati ni mimi na yeye kwa nyumba, ni mimi na yeye na watoto. Ulipika jana, utapika tena. Yaani unashindwa, na mimi nimezoea kupakulia wageni. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna. Yaani nikajiuliza, what is this? Ni jela ambayo ni mbaya, na nikaamua kumlilia Mungu zaidi, kumtumainia Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kumuomba Bwana, nikamwambia ni siku gani nitarejea tuonane na wapendwa, tuonane na wapendwa wenzangu, tuonane na Kasembi. Hiyo miezi yote hatujaonana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, hatujaonana. Nilikuwa nasema wengine tutapatana, tulizeeka, wengine walikaa hivi, wengine kwa sababu hamuonani. Bwana asifiwe. Ni jela ya shetani, hii sio Christmas. Bwana asifiwe. Hii sio vacation, ni jela tu ya shetani tunafungiwa kule. Haleluya. Wapendwa, ni wakati wa kumlilia Bwana. Tupande mlimani mwa Bwana, tumulilie Bwana ajuae kutenda mambo ya ajabu, ashuke atutendee, atende katika nchi ya Kenya, atende katika nchi ya Uganda, atende nchi zote, kwa maana yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naambia Kamau, this is it is just, huu ni mdomo tu wa shetani ulifunguliwa ukatoa moshi. Revelation inasema ilitoa moshi ambayo ni nyeusi, nyeusi zaidi, ikajaa katika mawingu na ikaleta giza mahali popote. Wapendwa, imetoka, na kama Mungu alivyoirejesha hivyo hivyo ndivyo atakuja kurejesha, na tutatokelezea na ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. Maandiko inasema ya kwamba Musa wakapanda, na maandiko inasema alirely na Mungu wake, na kwa madogo na kwa makubwa ambayo yaliyompata, challenges, all of them, aliweza kuwa na nguvu za Bwana na aliweza kuwa na nguvu. Yani when he rely with God, God give him strength. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapata nguvu katika kupitia Bwana. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia neno hili nikaona walipopanda mlimani, Joshua akapigana hao wa Amalekite. Ukisoma maandiko vitabu tofauti utakuta Amalekite ni wale watu walikuwa ni wa uzao wa Esau. Bwana asifiwe. Amalekite ni uzao wa Esau waliopigana na wana wa Israeli waliokuwa wana wa Yakobo, walikuwa wanapigana na wao na walikuwa hawawataki, na Mungu akakasirishwa sana na Amalekite, kwa maana wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri wakafika hapa panaitwa Refidimu, walipofika mahali pale Waamalekite walikuwa wamewafuata nyuma. Amalekite walikuwa wanaua wazee wao. Bwana asifiwe. Wale ambao ni wazee hawawezi kufikia, wale ambao ni watoto wadogo Watoto wasikuje. Haleluya. Wapendwa, ninataka uangalie hili kitu, hii janga. This is a spiritual thing. Bwana asifiwe. Upande mlimani uombe Mungu. Mtoto wako asipoingia kanisani, mzee asipokuja kanisani, kanisa litaombewa na akina nani? Ni watu gani watasimama? Mbingu ambalo tunaloliomba, maandiko inatuambia katika Isaia 6 ya kwamba kiti cha Mungu wetu kinazungukiwa na wazee 24 na wenye uhai wanne. Bwana asifiwe. Wapendwa, wazee lazima wawe katika madhabahu, lazima wazee wasimame, lazima wazee waombe, wachukue mikono yao mitakatifu mbele za Mungu, naye Mungu aweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasikia ya kwamba janga hili ambalo limeinuka kama Amalekite linakuja na linasema, linaanza kukula wazee, linakula watoto wetu, linaangamiza ambaye tuko na yani imani yetu ya kesho, watoto tunaowatumainia kwa sababu ya kesho. Bwana asifiwe. Lakini inakuja inamaliza. Mungu anasema nimekasirika ya kwamba Waamalekite hawa hawataonekana tena katika uso wa nchi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu hakuna mahali popote Amalekite walihusika katika Biblia, walisurvive. Walihusika katika First Samuel 30 kwa David, wakahusika wakichoma Siklagi, wakibeba wana wa Israeli, lakini Mungu akashuka na akarejesha na akawaua wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mahali Amalekite wanainuka na kusema, na Mungu akasema andika jambo hili na uende ujulishe Joshua ya kwamba katika uso wa nchi hakutakuwa, waandike iwe kumbukumbu ya kwamba Amalekite hawa hawataonekana. Nataka kuambia ya kwamba wapendwa, tuinue mikono yetu, tupande mlimani mwa Bwana, tumtumainie Jehova, tushikilie Musa anapoinua mikono yake juu, hakika mambo makuu yanatendeka, hakika mambo ya ajabu yanatendeka. Sisi ndiye tutakayepigana vita hizi, na watumishi wa Mungu wameinua mikono yao, na maandiko inasema ya kwamba wakati Musa aliinua fimbo, mikono yake ikiwa juu, waliendelea kushinda. Joshua aliendelea kupigana vita na mpaka jioni wakaweza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusimame, tuliitie jina la Mungu, tuliitie Mungu aliye juu ambaye anaweza kushinda vita, atatuwezesha kushinda vita, atatuwezesha katika kila jambo. Haijalishi wameinuka kiwango gani, haijalishi wa Amalekite wanakula walio wazee wetu, wanakula walio wadhaifu wetu, wanakula walio wadogo wetu, lakini Mungu anasema hakika hawatapatikana. Janga hili la korona halitapatikana katika nchi tena. Mungu anakuja kulimaliza. Wakati tu utakubali kupanda mlimani mwa Bwana na uweze uamini, uende uamini.
Wakati utajua umebeba Bwana, utakuwa ukiinua mikono yako. Wewe ndiye umebeba fimbo ya Mungu ndani ya moyo wako. Ukiinua mambo yote yanakuwa sawa. Imagine mahali tumefika, rais wetu anakuja kutuongelesha kesho, we don't know anakuja kuongea nini. Bwana asifiwe. Ikiwa hata wakubwa wa serikali, wale wakubwa wameshikwa na ugonjwa huu, hii kitu ijabakia kwa serikali, imebakia kwa wale wanaomtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupande mlimani, tujuane na Jehova aliyetuita. Ufalme wa Mungu wetu ni mdogo, lakini umethibitika kuliko falme zote. Bwana Yesu asifiwe. Umeinuliwa na kuthibitika. Wapendwa, utakaposimama na huyu Mungu, hakika ataonekana. Wakati kama huu wa njaa, wakati kama huu tumepungukiwa, angalia Jehova Jireh. Bwana asifiwe. Jehova Jireh, mtazame mlimani. Unapoomba, enda mbele za Bwana, unasema ya kwamba Jehova Jireh, the Lord who provide, provide into me. Bwana asifiwe. Provide unto my children, provide, and he is going to provide. Bwana asifiwe. Because he is Jehovah Jireh. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati utapitia ma challenges, mambo magumu, mambo ambayo unakuta hata hauna amani, angalia Jehova Shalom, Jehova ambaye ni amani yetu. Huu ni wakati unapopanda mlimani, panda na Jehova Shalom, mwambie ya kwamba nimekuja kwa maana wewe ni Jehova amani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopanda na Jehova amani yako, utaona jinsi Mungu atakavyotenda, Mungu atakavyokuonekania na Mungu atakavyokurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopita katika magonjwa, mtazame Jehova Rafa, Mungu ambaye ni mponyaji, atuponye. Unapopanda mlimani, tembea na Jehova Rafa. Ukipanda na Jehova Rafa, Musa alitambua niko na fimbo ya Mungu, na alipotambua ako na fimbo ya Mungu, aliweza kupanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda mlimani na Mungu akaweza kukutana na yeye. Kutana na Mungu ambaye ni Jehova Rafa. This is the high time utambue majina ya Mungu, utambue jinsi Mungu anavyofanya kazi. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo unapita katika vita, vita vya maisha, mambo mabaya, mambo ambayo ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo adui zako wote watainuka kinyume, wote watakuwa kinyume chako. Mpendwa, ninataka kukuhakikishia, angalia Jehova our Banner. Bwana asifiwe. Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu, bendera ya ushindi wetu. Popote utakapoenda, wacha Jehova Nisi akasimame na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Majina haya niliona yakifanya kazi mahali hapa. Grupu zetu zilipogawa na majina haya, waliosimama na Jehova Nisi walimuona akiwa Jehova, waliosimama na Shalom walimuona akiwa amani yao, waliosimama na Jehova Jireh waliona akiprovide. Bwana Yesu asifiwe. Haikujalisha ukame ulivyokuwa, but God provide in the situation. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tusimame na Mungu. Musa alitambua ya kwamba nikipanda na fimbo ya Mungu na niweze kuwa na Haroni na Huri ambao wakamshikilia, hakika Joshua akapigana vita. Nataka kukuhakikishia, haijalishi Amalekite, janga limeinuka, limekuwa Amalekite wa siku ya leo. Wapendwa, inaenda kuisha, na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, akamwambia Musa, nenda umwambie Joshua, kwa maana Joshua anapigana na ushindi umepatikana. Kwa hivyo Mungu angetumia Musa amwambie, ita Joshua umwambie, andika jambo hili hivi liwe kumbukumbu ndani ya nchi ya kwamba Amalekite hawa hawataonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Janga hili halitaonekana tena. Waweza kusikia kama ni kuhubiri tu, usikie kama ni neno linaendelea. Huyu ni mchungaji niliyekuwa naye Jumapili, ni yule nimezoea, but tii Mikono yetu juu, kwa maana Mungu wetu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu.
Kaa nami, ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, usiye na mwisho. Kaa nami, kaa nami, kaa nami, ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada, msaada wako haukomi Bwana, usiye na mwisho. Kaa nami, kaa
Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Jehova, hakuna aliye kama wewe. Wewe unaweza, mfalme wa amani, unatenda mambo makuu Jehova. Wacha ijulikane duniani kote ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe unaweza. Wacha ijulikane Jehova, hakika hakuna janga lililo juu yako, hakuna kilima kililo juu yako. Wewe mlima wako umeinuka, mlima wako umedhibitika. Wacha udhibitike duniani kote, wacha ujulikane wewe ni Jehova. Baba, wanaokuabudu kwa roho na kweli, Bwana ukaonekane ndani yao. Asante mfalme wa amani. Baba, ulinena na Musa ukamwambia abia Joshua ya kwamba akaandike ya kwamba mambo haya hayataonekana tena, Amalekaiti haya hawataonekana tena katika uso wa nchi. Baba, tunakuomba tukinyenyekea ya kwamba wacha janga hili Baba lisionekane tena katika uso wa nchi. Baba, unaweza kuliangamiza, unaweza kuliondoa, kwa maana unaweza. Wewe ndiye dawa uliye na dawa, wewe ndiye dawa iliyo kuu, wewe ndiye unaweza kutoa dawa hili ili watu wako wakawe huru. Wacha ijulikane wewe ni Mungu, wacha ijulikane duniani kote, ukuu na uweza wako ukajidhihirike, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Asante mfalme wa amani, tunamkumbuka mtumishi wako Reverend Mwangi. Baba, ni asante kwa maana unampenda. Asante kwa ubali umemleta Bwana. Asante kwa ukuu wako Jehova. Baba, nikiwa madhabahuni mwako namkumbuka mtumishi wako Bwana, ukamkumbuke. Kutana na hali yake Jehova, kutana na maisha yake Bwana. Ni mtumishi wako Mungu, atakaporejea madhabahuni haya Yehova, tutakushukuru, tutakuinua kwa maana wewe ni Mungu. Wewe ni Jehova ambaye umemtendea. Tunakuamini kwa ajili ya maisha yake, tunakuamini kwa ajili yake, tukijua ya kwamba Mungu utaendelea kumtenda mema Bwana. Nakumbuka wenzetu wote ambao tunashiriki pamoja na wao, familia ya Baba Desi, familia ya Jemima Bwana, wakumbuke wote, wajue kwa majina, kwa maana Mungu wetu unaweza. Warejeshe katika ibada hii ili tukaweza kushirikiana kwa pamoja. Asante kwa sababu ya ukuu wako, twakushukuru kwa uzima na wewe umeweka ndani yetu ili tuweze kupatana. Uinuliwe na hata uhimidiwe. Washukuru pia kwa ajili ya neno lako ambayo umetunenea mchana wa leo. Baba, tubariki katika neno hili, wacha tuenende nawe Bwana, tukikuomba na kukuamini ya kwamba utatuongoza na utatuelekeza katika njia za haki.